Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Daktari Mohamed Shein amezindua nyumba ya makazi ya mkuu wa mkoa wa Mwanza na kupongeza juhudi kubwa zilizochukuliwa katika ujenzi wa nyumba hiyo. Rais Dr. Shein ameyasema hayo katika hafla fupi ya uzinduzi wa nyumba ya makazi ya mkuu wa mkoa wa Mwanza iliyopo Isamilo jijini Mwanza.
Nakushukuru sana kwa niaba ya mkuu wa mkoa na watendaji wote wa mkoa wa Mwanza kwa kuifanikisha kazi hii. Kujenga chochote kile ni kazi ngumu sana. Kubomoa rahisi, ni kujenga kazi ngumu. Sasa ujenge nyumba kubwa kama hii yenye matumizi ya kiongozi wa mkoa huu, na jitihada kubwa sana imepita, mbali ya fedha kwa zimetolewa za kutosha, lakini ujenzi kuukamilisha nao una tatizo lake.
Pia amepongeza juhudi zilizochukuliwa katika kuhakikisha nyumba ya mkuu wa mkoa iliyokuwa hapo kabla kwenye mtaa wa Machemba Isamilo hivi sasa imegeuzwa ikulu ndogo
Wa zamani imebadilisha utaratibu kwa ikulu ndogo. Mimi naifahamu nyumba ile. Kwa muda wa miaka 9.5 nikiwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano nilikuwa nafikia kule vile vile. Ni nyumba nzuri, lakini nyumba ya kihistoria kubwa sana ile. Kwa hivyo nimefurahi sana kwa imefanya sasa kwa ikulu ndogo na mkuu wa mkoa akapewa makazi mengine. Itampa nafasi Mheshimiwa Rais kutumia na wageni wake na kwa ajili ya taifa.
mkoa huo. Sambamba na hayo, Dr. Shein ametoa pongezi kwa uongozi wa mkoa huo pamoja na mkandarasi wa nyumba hiyo. Mapema, katibu tawala wa mkoa wa Mwanza Christopher Kadio akitoa taarifa ya ujenzi wa nyumba hiyo.
Ambayo ilikuwa inahusika ilikuwa ni shilingi za Kitanzania milioni 660. Mkataba huo ulihusisha ujenzi wa nyumba kuu ama main house au nyumba ya wasaidizi ama servant quarter, ujenzi wa uzio ambao ni fence na kibanda cha walinzi ama guards house. Mheshimiwa Rais, mkandarasi alianza ujenzi mwezi wa 9 mwaka 2017 baada ya kupewa malipo ya awali ya kiasi cha fedha za shilingi za Kitanzania milioni 150.
Naye mkuu wa wilaya ya Ilemela Dr. Severin Matiasi Latika kwa niaba ya mkuu wa mkoa huo amempongeza Dr. Shein kwa kuwazindulia jengo lao hilo na kusema kuwa ujio wake umewasaidia kwa kiasi kikubwa katika kuhakikisha ujenzi huo unakwenda kwa kasi na kufikia malengo yaliyokusudiwa.
Kwa namna pekee, Mheshimiwa Rais, tunakukaribisha kutufanyia shughuli hii ya ufunguzi wa nyumba hii. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa mwenyewe ilikuwa awepo hapa kwa ajili ya shughuli hii. Kwa bahati mbaya, kwa majukumu ambayo tena imekabidhiwa, imebidi akasimu kwangu.
Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kulike, kushare na kusubscribe.